Bwana Zinho, nadhani tumekiona kile ambacho kimetokea baada ya Yanga kusitisha mkataba wa Bernard Morrison BM3. Kuna mengi yanaelezwa sasa hivi kuhusiana na kuondoka mchezaji huyo ambaye wengi wanaamini ya kwamba ni mchezaji mtukutu kwelikweli ambaye kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania. Bernard Morrison kuachwa katika timu ya Yanga, na mpaka sasa hivi inaonyesha wazi ya kwamba soka la Tanzania kwake ameshalipa kisogo. Hii vipi?
Ni kweli taarifa iliyotoka kwamba Bernard Morrison au wenyewe kwa AK wanamuita F1 Morris amepewa mkono wa kwaheri ambao ni Yanga walituma kwenye peji yao thank you. Watu walishtushwa sana na wengine walifurahia jambo hilo kwa sababu kama unavyojua Bernard Morrison ni mchezaji ambaye ni mtukutu tukisema, na pia kwa upande mwingine ana mazuri yake ambao yanaboresha katika timu na kuna mabaya yake ambayo yanakera katika timu. Naweza nikasema kwamba Bernard Morrison ukomo huu wa kufikia kupewa thank you leo na Yanga niliusema tangu kipindi cha nyuma. Unakumbuka kipindi cha nyuma niliongelea kuhusu sakata la Faisal Salum, nikasema kwamba yupo mtu ambaye anacheza na anabeba timu anapata pesa ndogo na kuna mtu ambaye anapata pesa kubwa, lakini every time every day yeye anasafiri anakwenda kwao, ana foundation nyingi, sijui mara anaenda kusaidia nini. Nikasema katika jambo hili sidhani kama Bernard Morrison akimaliza msimu huu atapata contract mpya. Kwa hiyo nadhani imedhihirika na imeonyesha kwamba Yanga waliona kitu hicho wakaona bora tusiwe tunamlipa mtu pesa kubwa kwa sababu yule ni foreign people na akija huku kwetu lazima tumlipe pesa kubwa tofauti na mtu mzawa. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine Yanga wamepunguza ile cost ambayo ya kumlipa mtu na kumtumia mtu, kumkatia mtu vibali aliyakuwa saidii kwenye timu. Kwa hiyo ndo maana leo Yanga wakaamua kumpa mkono kwa heri bwana Bernard Morrison Efua.
Hii wapo ambao wanaitafsiri kama ni kitendo ambacho sio cha kiungwana kwa BM3 kwa sababu hakuwa na msimu mbaya sana katika timu ya wananchi. Inaelezwa kama viongozi wa Yanga wamepuyanga kumwacha BM3.
Nikisema kwamba hakuwa na msimu mbaya, hilo kidogo liko 50-50 kwa sababu ukiangalia game ambazo alizocheza Bernard Morrison ni game ambazo zinahesabika, na ukiangalia msaada ambao game alizozionyesha actually zipo nyingine alisaidia timu kama ni mchezaji, lakini kwamba timu inahitaji mtu atumike kwa kila muda na timu inahitaji mchezaji aonyeshe kiwango cha hali ya juu. Endapo Bernard Morrison angeonyesha kiwango cha hali ya juu, sidhani leo ungeona zile thank you ambazo zilizotolewa na nani na kwenye management ya Yanga. Kwa hiyo inaonekana kwamba Morrison na management ya Yanga hakuridhishwa na kile kipaji chake au ile performance, tuseme kipaji kwa sababu kipaji anacho, ile performance yake aliyoionyesha msimu huu, that's why wakaona wamweke pembeni ili watafute mbadala wake anayeweza kuja kusaidia nini, kusaidia timu. Na ukiangalia hata mechi za kimataifa alikuwa sawa, anacheza anasaidia, lakini ile impact yake ya kusaidia ni ndogo kushinda wale ambao first 11 every day unawakuta. Kwa hiyo ndo maana Yanga wakaona wampe tu mkono kwa heri bwana Bernard Morrison Efua.
Hamna tatizo za utovu wa nidhamu ambazo zinahusishwa hapo, maana yapo mambo ambayo yanaelezwa ya kwamba utovu wa nidhamu, lakini pia ile taswira ambayo alionyesha baada ya Yanga kualikwa Ikulu mbele ya rais wa nchi, baada ya rais wa Yanga kumsimamisha kwamba kijana mtukutu simama, akagoma. Inaelezwa pia imeleta picha mbaya ile mbele ya rais wako wa klabu, lakini mbele ya rais wa nchi unagoma kusimama. Inaelezwa pia ni kitu ambacho kimeufedhehesha uongozi wa Yanga na kuamua kusitisha kuto kuongeza mkataba na Bernard Morrison.
Hapo naweza kabla swali lako ulijibu naweza nikatoka kidogo. Bernard Morrison alikuwa Simba Sports Club. Na ukiangalia Simba Sports Club ni klabu ambayo ina deal sana na discipline ya wachezaji. Na mpaka ukamwona Bernard Morrison, kwa sababu kipindi uko Simba kuna kipindi alitulia sana, ule utukutu wake ule tabu zake ziliondoka. Na ikafika ile mwisho wa msimu akaona mkataba wake unaisha, akaanza vurugu mpaka kuleta sintofahamu katika klabu, ikambidi.
Afanyaje? Aachishwe Simba. Na ametoka Simba kwa kesi ya utovu wa nidhamu. Wanamchukua Yanga, wanajua labda ni huyu ni mchezaji sawa, unaweza ukawa na kipaji kizuri, lakini kwa in terms of nini discipline kikakuweka nini katika hali sio. Kwa hiyo Bernard Morrison alipokuja Yanga, discipline yake ile ile akuweka ile kujirekebisha, akaendelea na ule utovu wa nidhamu wake wa kuto kuattend mazoezini na kuto kuhudhuria, kusema kwamba ana matatizo ya kifamilia, and then anaonekana yupo Ghana kwao ana nini, anatoa foundation nyingi, anafungua sijui vituo vya misaada, aliyakuwa huku ameaga na nini, ana matatizo ya kifamilia. Hiyo ni moja wapo ya kunini kuto utovu wa nidhamu. Alafu kitu chengine, Bernard Morrison, kile kitendo alichokifanya kwa Ikulu siwezi nikamlaumu kwa sababu kwa mbele ya rais kama vile, alafu mtu ukaitwa jina la utukutu. Nadhani yeye hakusimama kutokana na lile neno kuambia kwamba Toto Tundu ni mtukutu, embu simama. Kwa hiyo yeye alionyesha ule msimamo wake kwamba mimi si Toto Tundu, si mtukutu, ndio maana hakusimama. Lakini kwamba alionyesha tu yani fans fulani ya kuchekesha alipotaja Clement Mzize. Lakini ile jina angemuita Bernard Morrison na imani angesimama. Lakini kule kuitwa mtukutu nadhani hakufurahia, ndio maana hakutaka nini kusimama. Na pia hiyo pia sio kesi kubwa kwamba kumfanyia yeye Bernard Morrison nini aachwe Yanga. Kesi inakuja ni kwamba Bernard Morrison this season akuonyesha ule quality ambao tunaofahamu na ile performance ambayo ya tunayojua kwamba mchezaji kwa kila siku anatakiwa afanyaje, aionyeshe. That's why Yanga wakaona waachane naye, waangalie mbadala ambaye atakuja kuwasaidia kwa katika michezo yao inayofuata au katika mashindano ambayo yanayokuja.
Ameposti kwenye peji yake Instagram, ameandika maneno ya kwamba ni muda wa kurudi nyumbani sasa. Wengi wametafsiri kama Bernard Morrison sasa anarudi nyumbani kwao Ghana baada ya Tanzania kuchezea majanti wote wawili Simba na Yanga. Sasa soka la Tanzania limefikia mwisho, anarejea kwao. Wapo ambao wametafsiri hivyo. Kwa upande wako ile unaweza ukaitafsiri vipi? Labda ni nyumbani kweli kule amu anamaanisha kitu gani hapo?
Ni kweli Bernard Morrison sasa hivi yuko Ghana kwao na ukiangalia kuna muda lazima tuseme tu kwamba ni it's over, kwa sababu Bernard Morrison amecheza Yanga, akaja Simba, akarudi Yanga, na hiyo all those ni big clubs. Nikisema big clubs ni clubs kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo hawezi tena sasa hivi Morrison ameachwa na Yanga ukasema kasajiliwa Simba, hiyo kitu ni never. Alafu yeye ambition yake ni kucheza hizi club kubwa ili aonekane nini kimataifa. Kwa hiyo that's why akasema kwamba ni muda sasa hivi wa kurudi nyumbani, kuto kucheza tena nini soka la nini la Tanzania. Kwa
Kuna wengine wanakuambia eti nyumbani alikuwa anamaanisha Simba eti.
no.
Eti ndio nyumbani kwao.
No, Simba wao walivyoachana na Bernard Morrison hawakusema kwamba tunakukaribisha tena kwamba tutakupokea. Aliachwa kwa utovu wa nidhamu. Na Simba naiamini kwa kitu kimoja, hawezi kumpokea mchezaji ambaye yuko undisciplined. Mchezaji ambaye hayupo nini na discipline nzuri. That's why Simba walimtimua yeye akaenda Yanga. Akadhani kwamba Yanga kule lazima mimi nitapokelewa. Lakini kwa kesi ile hawezi tena kufanyaje, Simba hawezi kumpokea. Yeye alivyotaja nyumbani, sijui yeye kinini yake, lakini kwa Simba no. Yeye atarudi kwao Ghana au either kwa sababu yeye mwenyewe anaipenda Tanzania, labda kama akirudi either ni klabu ni Singida Big Stars au ni Azam FC, lakini kwa Simba na Yanga it's over.
Si ameomba uraia, apewe uraia wa Tanzania aweze kutumikia timu ya taifa ya Tanzania.
Actually timu nini nchi yetu ni amani. Tunashukuru pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nchi yetu ya Tanzania. Ni nchi ambayo ina amani na watu wengi wanaipenda. Hata ukiangalia for example, pametokea machafuko Sudan. Leo hii Sudan wameletwa wanafunzi wengi waje kusoma kwenye chuo chetu cha Tanzania. It means that kwamba ule uhuru na ule nini ule tuseme ile amani imeleta mpaka wale wanafunzi wa chuo chengine wanakuja kusoma huku ili waitafute nini amani. That's why Bernard Morrison anaona anakuwa na amani akicheza ligi yetu ya nini ya Tanzania, furaha na nini na upendo uliojaa hapa Tanzania. Tunashukuru kwa hilo. That's why yeye akasema kwamba anataka uraia na pia atarudi nyumbani kumalizia soka lake. Either ameweka question tag au question mark kwamba atarudi Ghana au arudi Tanzania acheze katika vilabu vingine.
Bwana Yannick Bangala pamoja na Juma Shaban, lakini Joyce Lomalisa wameingia kidogo kwenye tunasema kwamba trending yako. Wengine wanakuambia kwamba wamegoma kuongeza mikataba, wengine wanakuambia kwamba hawataki kurudi mpaka rais wa klabu aondoke. Hii imekuwa ni taarifa ambayo inavuruga kidogo mashabiki kwa wachezaji hawa wa Kongo. Kila unavyoiangalia hii wakina Joyce Lomalisa, lakini Yannick Bangala, kusemekana ya kwamba huenda wakatimkia katika vilabu vingine. Unavyoiangalia Lauzinho kwa jicho lako, unadhani kwa nini stori hizi zinakuwa zinashika kasi sana katika kipindi hichi, lakini hasa hasa kwa klabu ya Yanga?
Ni kweli sakata la kwanza kuanzishwa la Faisal ndo yameibuka mengine. Ukiangalia wenzetu wa Kongo huwa wanajali sana maslahi yao ya katika kazi. Hawaangalii kwamba hii ni timu gani, hawaangalii ile ni timu gani. For example, ukiangalia hao wachezaji hao wametoka katika clubs kubwa sana. Wengine wametoka TP Mazembe, wengine wametoka AS Vita Clubs. Ni clubs ambao ni kubwa sana, na ukiangalia katika background ni club ambayo zina mafanikio. Lakini hawakuangalia mafanikio, wakaangalia maslahi, wakaja kwenye clubs nyingine ambazo walipata maslahi mazuri. Kwa hiyo unapo upgrade kama mchezaji, lazima kuna maslahi yako mwenyewe utayatetea. Yannick Litombe Bangala, Joyce Lomalisa Mutambala, Jesus Moloko Ducapel na Djuma Shabani. Ni wachezaji ambao mikataba yao ilikuwa ni mikataba ya mwaka mmoja ambayo tuseme ni kwa tetesi zilikuwa ni miaka miwili, lakini wao walilipa contract ya mwaka mmoja, ukabaki contract ya mwaka mmoja, hakumaliziwa pesa. Kwa hiyo wao walishamaliza, kwa sababu msimu huu mwaka tunahesabu kama msimu umeisha, na wao walipaswa wafanyaje ule mkataba ambao ni msimu wa pili walipo pesa yao. Kwa hiyo hapo ndo kulikuwa na sitomfahamu, wakaleta hiyo mijadala ya kutaka kuondoka kwamba ile pesa ambayo ile baki hamja tulipa sisi tuiache, sisi tuende tukaangalie changamoto nyingine. Yanga wakashtuka, wakawaona wakae mezani nao ili waelewane, waweze kuwaboreshea maslahi ili waendeleze kuijenga timu yao. That's why leo unakusikia rumors zote hizi na hii conflict zote kutokana na hiyo mikataba yao.
Kwa ni mikataba.
Ni mikataba yao, the way walivyo sign contracts, sababu huwa sasa sana katika club zetu hizi Simba na Yanga tunapendelea sana, unakuta mtu ana tuseme tu kama kumkopa, yani mtu anasajiliwa lakini amaliziwi pesa yake, ila analipwa kwa mafungu. Ni mikataba the way mnavyo nini kubaliana. Kwa hiyo ndio maana unakuta baadaye mchezaji akiona amepata nini amepata ofa kubwa, anadai kuondoka. Nyinyi mkiwa mna mkono mrefu na kuongeza mkataba, ndo hali inakuwa kama hivyo iliyowatokea Yanga.
Bwana Zinho, shukran.
Shukran sana.